Ile nyumba au ule mjengo, ile kasri, hapaishiwi matukio. Tuliona tukio la Chike pamoja na baba yake kutembea na mwanamke mmoja. Sasa acha hilo bana, kuna tukio lingine la Laji na yule mdada kutoka Ulaya pamoja na Mina. Yote nakuja kuwatiririshia hapa hapa kwenye chaneli hii. Na kwanza niseme asante au nikupongeze wewe ambaye umesubscribe channel hii, na wewe ambaye hujasubscribe channel hii, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kujipatia vigongo vikali vile vinavyotoka kwenye channel hii. Pia usisahau kucomment, lengo ni tujue nini ambacho unafikiria kuhusiana na channel hii. Moja kwa moja bana, mimi niache na matukio yote nikupitishe moja kwa moja kwenye matukio au kwenye tukio la Laji pamoja na mwanadada wa kuitwa Mina pamoja na yule bimdada aliyetoka Ulaya. Huyu aliyetoka Ulaya nikukumbushe tu, miaka miwili zilizopita ndo aliyekuwa mpenzi wa Raji na walikuwa wakipendana kindakindaki, lakini baadaye alikuja kutenganishwa baada ya wazazi wa binti kulazimisha binti aende Ulaya. Hapo ndipo kiukweli Raji kilimshuka kwa namna alivyokuwa anampenda sana mtoto wa kike, lakini hakuwa na namna yoyote ambayo angeweza fanya zaidi ya kuruhusu tu yule binti aende Ulaya, maana hata kama angekataa bado tu binti ambaye angeenda Ulaya, kwa sababu ilikuwa ni amri ya wazazi kwamba binti aende Ulaya na wala haikuwa amri ya Raji. Hicho kitu pekee ndio kilichosababisha binti asafiri na kwenda Ulaya, jambo ambalo lilimwacha Raji kwenye wakati mgumu sana sana sana. Lakini kwa upande wa binti yeye alikuwa na vitu viwili, naenda Ulaya sio kwa kupenda kwangu, alafu pia tunafahamu watoto wa kike Ulaya ni ndoto yao, hivyo basi alilazimika kwenda Ulaya. Huku nyuma bana Raji anabaki, unajua bana damu bana, damu inachemka. Raji akaamua kujiopolea bimdada mwingine wa kuitwa Mima, na baada ya Mima kumsumbua Raji kwa muda mrefu, hatimaye Mima anamkubali Raji kuwa naye kwenye mahusiano. Pindi tu anapoingia kwenye mahusiano na Mima, Raji vijimambo vinazidi kuharibika. Hii ni kutokana na bosi wake bana kuwa anamtaka kwa nguvu, anamtaka bwana Raji kama ambavyo tumekwisha kuona kwenye episode kadhaa zilizopita huko nyuma. Bana basi leo Raji bana anatoka kumsindikiza bosi wake kama alivyomwambia Mima kwamba nimetoka kumsindikiza bosi wake, lakini kitu kibaya zaidi bwana Raji alisahau kufunga zipu. Sasa anamkuta bimdada ambaye alikuwa anamsubiri kwa hamu pale, ambao si mwingine ni Mima. Mima anamsubiri kwa shamla shamla, mwamba anakuja Sasa mwamba anafika pale akitegemea atapokelewa vizuri na mpenzi wake wa sasa ambaye anaitwa Mima. Lakini anashangaa binti anamshangaa tu. Na binti kwa nini alimshangaa? Si baada ya kuona kwamba mwamba hajafunga zipu afu mshikaji hajui chochote, binti akaanza kuongea kwa mafumbo, hongera sana kwa kazi uliyoifanya, siku nyingine ukiwa unafanya kazi usisahau kufunga mlango, afu unamaliza kabisa. Jamani, namweka kwenye wakati mgumu, ana maana gani? Afu mshikaji si anajua nini alichotoka kufanya kule, kwa anajishtukia, je, binti kafahamu alichotoka anafanya kule na kafahamu vipi? Hilo ndo lilikuwa swali. Muda huo mwamba bwana Raji hajakumbuka kama amesahau kufunga nini, kufunga zipu. Kwa hiyo mimi binti anapoongea, mshikaji anaona, yaani kichwani kwake anawaza huyo mdada kajueje kilichotokea kule kati ya mimi na bosi wangu. Ideali mimi nimwambia tu naenda kumsindikiza bosi. Na jamaa alipoulizwa akasema mimi nimetoka kumpeleka bosi, hamna chochote kilichojiri kule. Binti tu akaamua kusanua, basi bana huo unakumbuka hata kufunga zipu. Jamaa alipoona hivyo yeye akajua kishawaka. Binti naye alipoongea hivyo kanyenyuka, kaondoka kwa ghadhabu na hasira. Bana bwana Raji amekaa pale, anatokea bimdada ambaye anamchanganya ndugu yake pamoja babake, anamuuliza wewe kulikoni, kuna tatizo, kuna changamoto hapa eh? Maana Mima ametoka kukusubiri sana hapa, amekusubiri kwa muda mrefu sana na hatimaye wewe unafika afu yeye anaondoka. Jamaa sio katoka, lakini hajatoka kwenye mudi nzuri, ni kama hayuko sawa, kitu ambacho kinamtia yule mdada naye mashakani kuwaza kitu gani mtu aliyokuwa anamsubiri kwa hamu afu yeye anafika afu mwenzake kaondoka, hapa lazima kuna issue bana. Sasa kabla mbili tatu hazijakaa, yule mdada ambaye ametoka Ulaya bana, na yeye kati ya timu bana, yule mdada akaenda kumgongea bana, sio kuna mgeni wako. Simamba Raji akajua kama ni Mima amerudi, anamwambia Mima. Sasa sio Mima bana, wewe nenda mwenyewe utajionea ni nani huyo bana. Kumbe ni mdada toka Ulaya bana, Kinoma huko, ameamua nyumbani hapa kaliki, kaaga, anaenda kwa rafiki yake, na kwa rafiki kafika tu kamwambia rafiki yake, naomba umpigie simu dadi, sinajua mpigie simu dadi, mwambie mimi nitakuwa hapa kwa ndani ya siku 2, ili mradi mimi nimalize mambo yangu. Angejua asinge hataenda kwa Raji, maana aliyokutana naye huko ni mazito, ni mazito, ni mazito bana. Afika kwa Raji kumsubiri Raji, anatokea na surprise kumuona ule binti ambao ni miaka 2 huko nyuma, binti aliaga anaenda Ulaya, hatimaye leo karudi. Sasa Raji tayari yupo kwenye mahusiano mwingine. Raji ajikuta yupo kwenye bumbuazi ule, haelewi nini cha kufanya. Afu bahati mbaya zaidi ni kwao kwa kina Raji, afu na muda wote Mima anaweza kurudi, na kwa kipindi hiki ni wazi bwana Raji ameshahamisha kabisa upendo wake, upendo upo kwa Mima. Ingawa binti aliondoka hawajagombana, so unajua mtu ambaye ameondoka mjagombana, mlikuwa mnapendana, ukimuona tu lazima kuna namna fulani hivi tu mtu utajifikiria. Sasa jamaa amepigwa bumbuazi, binti anajua sasa labda huyu hapa ni mshtuko ule wa kuona muda mrefu hajaniona, na vile nimemfanyia surprise ndio maana akapigwa na butwa. Binti akaamua sio kinyonge, akaenda akamkumbatia pale nini, umeona jamaa anashangaa tu haelewi. Sasa bahati mbaya katika hali ya kukumbatiana pale kwenye moja na mbili, sina Mima naye anatokea mlangoni, afu kaona kabisa lile tukio kwamba ni gani. Bana, moto unawaka. Mima unadhani ataelewa nini kuhusiana na kile kinachoendelea? Dakika zilo tu jamaa katoka kumchiti kwa bosi wake. Leo hii tena nyumba ni kwake mshikaji, anamkuta na amekumbatiana na bimdada mwingine. Mima hajui story ya yule binti kwamba ni aje, kwamba leo alikuwa na mahusiano huko nyuma, lakini ndio hivyo kamkuta. Wewe unadhani Raja anaweza akamwambia nini ili mradi bimdada amuelewe? Bana, mambo yanazidi kupamba moto kwenye series hii hapa ya Last Chance. Ukisikia Last Chance ni kweli Last Chance hii hapa bana. Zidi kuifuatilia channel hii ili kuzidi kupata vigongo vikali na vizito.